The Story Book.
Zile zinazoitwa dini za Ibrahim, yaani dini zinazoamini katika uwepo wa Mungu mmoja, Waislamu, Wakristo na Judaism, dini ya Wayahudi, zote zinataja juu ya uwepo wa mahala pa kutisha panapoitwa motoni ama Jahannam, kule ambako watateswa kwa miaka na miaka milele. Watateswa wale walioishi duniani wakiwa ni waovu. Lakini katika zile dini pia zinazoamini juu ya uwepo wa Mungu zaidi ya mmoja, kama dini za Wagiriki, dini za kale za Warumi na dini za kale za jamii za Kiafrika, pia zinataja juu ya uwepo wa mahala kuzimu, motoni, kule ambako watasulubiwa wale walioishi katika hii dunia wakiwa ni waovu. Lakini maandiko yanasemaje ama yanafafanuaje juu ya huko motoni? Watu wataadhibiwa katika namna gani? Yanayosemwa kuhusu Jahannam yanatisha kweli kweli. Lakini je, maandiko ya hizi dini zote yanafanana? Moto wa Waislamu ni sawa na ule wa Wakristo? Na je, moto wa Wakristo na Waislamu ni sawa na ule wa Judaism? Au pia moto wa Judaism na moto wa Waislamu ni sawa na ile Jahannam ya Wagiriki iitwayo Tartarus? Ama ni vitu viwili tofauti? Adhabu za motoni zikoje kwa mwanadamu?
The Story Book.
Kila mhubiri anaposimama kizimbani husifu juu ya huruma na fadhila za Mungu na kutusihi kutenda mema, kwa maana hakika pepo ya Mungu ni zawadi yenye kila starehe kwa wale wacha Mungu watendao mema katika nyakati za uhai wao hapa duniani. Lakini Mungu ni mkali, Mungu anatisha, hasira ya Mungu haina mfano. Basi kwa wale waishio duniani katika misingi ya kutenda uovu, nao kwa hakika malipo yao ni maisha ya mateso makali panapoitwa motoni, Jahannam. Lakini Mungu anayesifiwa upendo, huruma na kusamehe ndiye huyo huyo atakayewachoma watu milele na milele hata pasi na huruma. Swali hili linawapa mkanganyiko baadhi ya watu. Swali hili linawafanya miongoni mwa watu kutengeneza nadharia mbalimbali kuhusu huko panapoitwa Jahannam. Wanahoji Mungu atakapowatupa watu katika moto wa Jahannam milele na milele, huruma yake itakuwa imekwenda wapi? Mungu mwenye upendo, kwa nini afanye adhabu kali hivyo kwa watu wake? Na faida ya kuwachoma watu moto wa milele ni ipi? Na hayo ni baadhi tu ya maswali mengi wanayojiuliza watu. Lakini mimi, msukumo wa kuandika simulizi hii si kujibu maswali yao, kukosoa asemayo Mungu katika maandiko ya vitabu mbalimbali vya imani za kidini, bali msingi wa simulizi hii ni kufafanua maisha ya shimo la Jahannam kulivyo huko motoni, mateso na adhabu zake kama inavyosimuliwa katika imani mbalimbali za kidini. Kwa mujibu wa maandiko ya simulizi mbalimbali za tamaduni za jamii tofauti tofauti, Jahannam ama motoni ni mahala zinapokwenda roho za watu waovu baada ya vifo vyao. Huko roho za waovu hao huenda kusulubiwa kwa adhabu kali za Mungu, adhabu watakazozitumikia milele kwa milele. Pepo na moto wa Jahannam vinatajwa katika imani za dini mbalimbali kama dini za Abraham, ikiwemo Uislamu, Ukristo na dini ya Wayahudi, Judaism. Lakini pia pepo na Jahannam, dhana zake zinazungumzwa katika dini zinazoamini uwepo wa Mungu zaidi ya mmoja kama dini za kale za Wagiriki na Warumi na dini za asili za jamii za Kiafrika au dini za asili za jamii za Kizungu. Je, Jahannam ya Waislamu na ya Wakristo ni sawa? Adhabu zake zinafanana? Na je, pia Jahannam ya Wayahudi ikoje? Na vipi kuhusu Jahannam ya Wagiriki na Warumi? Na vipi juu ya Jahannam za dini za Waafrika? Lakini je, kwa waovu watakwenda kwenye Jahannam ipi kati ya hizi? Au kila mmoja atakwenda kwenye Jahannam inayoendana na ile iliyosimuliwa katika kitabu cha imani yake? Basi hata hivyo, hamdhani kwamba iko raha na funzo kubwa kusikia kukoje huko Jahannam kulingana na imani za dini mbalimbali. Najua waovu watafurahi kusikia kuwa wakati moto wa Waislamu na Wakristo ni moto wa milele, ziko dini zingine zinazosema watakaokaa motoni watakaa kwa miezi 12 tu, na kisha Mungu atawatoa na kuwasamehe, halafu wataingia peponi.
The Story Book.
Niliposoma kuhusu adhabu za motoni na sifa za moto wa Jahannam, niliona vingi vilivyozidi kunitia uoga juu ya Mungu na hasira zake. Dini ya Waislamu yenyewe imeeleza kwa kuchimba zaidi juu ya dhahma za Jahannam, na tena ikafafanua daraja mbalimbali za shimo la motoni na adhabu mbalimbali za watu wa motoni zikigawanywa kwa makundi kwa makundi kwa kadri ya dhambi zao. Kwa imani ya dini ya Kiislamu, Mungu anasema kuni za moto wa Jahannam zitakuwa ni watu na mawe, yaani chanzo cha kuwaka kwa moto wa Jahannam itakuwa ni miili yao waliokuwa waovu. Lakini kwanza ni wajuze, huu moto ulioko duniani hivi sasa mwanadamu hawezi kutia kidole na akastahamili avumilie hata kwa sekunde chache. Lakini ukali wa moto huu wa duniani si kitu kulinganisha na ukali wa moto wa Jahannam. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema ukali wa moto wa Jahannam ni sehemu moja kati ya sehemu 70 za moto wa Jahannam. Yaani kwa lugha rahisi, moto wa Jahannam ni mkali kwenye kuunguza mara 70 ya moto huu wa duniani. Mtu atakayepewa adhabu ndogo kabisa katika moto wa Jahannam atawekewa makaa mawili ya moto chini ya nyayo zake. Maandiko mengine yanasema atavalishwa viatu vya moto. Lakini kwa ukali wa moto wa Jahannam, makaa hayo mawili ama viatu hivyo viwili vitafanya ubongo wake mtu huyo uchemke kutokana na vuguvugu litokanalo na viatu hivyo. Na hiyo ndiyo adhabu ndogo zaidi kwa mtu wa motoni kulingana na maandiko ya dini ya Kiislamu. Lakini kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Abu Said Al-Khudri, kinachotesa zaidi katika moto wa Jahannam ni kwamba watu hawatachomeka wakaisha wakaungua wakateketea na kufa, bali mtu ataungua mpaka mwili wake ukaisha ngozi yote. Kisha inatoka amri ya Mwenyezi Mungu na ngozi zao watu hao wa motoni zinarudi upya na mateso yanaanza moja. Na hivyo ndivyo itakavyokuwa daima abadan, milele. Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala katika Qur'an takatifu Surati Nisa aya ya 56 anasema, hakika wale waliozikataa aya zetu tutawaingiza motoni. Kila ngozi zao zitakapoiva tutawabadilishia ngozi nyingine badala ya zile, ili waonje uchungu wa adhabu. Katika Surati Al-Qamar aya ya 47 na aya ya 48, Mungu anasema, bila shaka waovu hawa wamo katika upotofu na wazimu. Wakumbushe siku watakayokokotwa katika moto kifudifudi, na huku wanaambiwa onjeni mguso wa Jahannam. Kwa Aya hii inaonyesha wale waovu hawatateswa kwa moto peke yake, bali kutakuwa na mateso ya namna nyingine. Tafakari kama hili la kuburuzwa kifudifudi katika viwanja vya shimo la JAHANNAM, maumivu yake yatakavyokuwa. Na tena maandiko matakatifu yanasema huko JAHANNAM Mungu amewaweka malaika wakali na wasio na huruma. Na tena malaika hao hufanya kile anachowaamrisha Mungu na kamwe hawamuasi Mungu. Na kazi ya malaika hao ni kuhakikisha waovu wanasulubika kweli kweli katika mashimo ya motoni. Kama haitoshi, mabedui waliotupwa motoni kuna nyakati watajaribu kutaka kutoroka wajiokoe na JAHANNAM, lakini wale malaika wakali watafanya kazi yao vyema kabisa. Mungu amewaandalia watu wa motoni minyororo, pingu na marungu ya chuma, na malaika watawapiga nayo marungu hayo wale watu waovu wakati watakapojaribu kutoka motoni, kama Mungu anavyosema katika surati Hajj aya ya 21 na ya 22, na kwa ajili yao yatakuwepo marungu ya chuma kila wakitaka kutoka humo adhabuni, kwa sababu ya uchungu wa maumivu, watarudishwa humo humo na kuambiwa, ionjeni adhabu ya kuungua. Kwa shani zake Mwenyezi Mungu, pale motoni kuna mti uitwao Dhakum. Mti huo ni mti mbaya. Sifa zake mti huo, kwanza unachukiza hata kwa kuuangalia. Mti huo una ladha chungu na mti huo unanuka vibaya. Lakini watu wa motoni hawatakuwa na budi kula matunda yatokanao na mti huo yaliyo machungu, yenye harufu mbaya, na ni matunda ambayo wanazuoni wanasema kile kinachomea kwenye moto basi na chenyewe ni moto. Lakini watu wa motoni hawatakuwa na vyanzo vya chakula vya kustarehe, watalazimika kula kutoka katika mti huu. Lakini kama haitoshi pia, maandiko matakatifu ya dini ya Kiislamu yanasema moja kati ya vyakula vya watu wa motoni itakuwa ni miba, na watayajaza matumbo yao kwa kula miba. Mateso hayatakuwa ya kuungua peke yake. Njaa, kiu, vyote vitawaandama watu wa motoni. Watapatwa na kiu watu wa motoni, watamwomba Mungu awape maji, basi watapewa maji, lakini maji yenyewe yatakuwa ni mithili ya mafuta yaliyochemka. Hayatakata kiu zao, bali kuwaongezea adhabu. Hayatakuwa nafuu kwao, bali yatabambua nyuso zao watakapojaribu kunywa maji hayo. Wakinywa maji hayo, nyama za nyuso zao zitakuwa zinawaanguka kutokana na mvuke mkali wa maji hayo. Lakini hawatakuwa na budi watu wa motoni isipokuwa kunywa maji hayo makali na yenye rangi nyeusi. Hivyo ndivyo inavyoeleza dini ya Kiislamu kuhusu moto ulivyo kule JAHANNAM. Lakini si hivyo tu. Moja kati ya miujiza mikubwa ya kumhusu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni pale alipokwenda safari ya Isra Miraj. Alisafiri kwenda mpaka wingu wa saba, na huko aliweza kuona pepo na raha zake, lakini pia aliviona viwanja vya JAHANNAM na mateso yake. Moja kati ya mateso aliyoyaona ilikuwa ni watu fulani waliokuwa motoni, walikuwa wakipondwa vichwa vyao kwa mawe mpaka vikasambaratika, na halafu vinarudi tena upya, kisha vinapondwa tena. Mtume Muhammad akamuuliza malaika Jibril, ambaye ndiye aliyekuwa akimuongoza kwenye safari hiyo, akamuuliza, hawa vipi? Malaika Jibril akamjibu, hawa ni watu ambao hawapendi kusali, ni wavivu wa sala, hiyo ndiyo adhabu yao. Basi akaendelea na safari. Mbele Muhammad wakamkuta mtu anaogelea kwenye mto wa damu. Muhammad akashtuka, akauliza, na huyu vipi? Mtume alishtuka kwa maana kwa mila za Kiislamu damu ni najis. Malaika Jibril akamjibu, hii ni adhabu yake mtu huyu, na hiyo ndiyo adhabu ya wale watu walaji wa mali za yatima. Mungu anasema wanaokula mali za mayatima hawali isipokuwa wanakula moto. Na pia Mungu anaweka ahadi ya kwamba Watu hao wanaokula mali za mayatima wataingia motoni. Kisha mbele Mtume akaona watu wengine wakikatwa ndimi zao kwa mikasi ya chuma, adhabu kali iliyoje. Malaika Jibril akamwambia, hawa ni wale mafundi wa fitna, wale wenye kutengeneza maneno ya uchochezi na ugombanishi kwa fitna. Basi safari ikaendelea, na mbele Muhammad akawaona wengine wameketi wakiwa na matumbo makubwa mno, makubwa kiasi wanazuoni hueleza wakiyafananisha na milima. Watu hawa hata wakitaka kusimama wanaanguka kwa kuvutwa chini na matumbo yao. Muhammad akauliza, na hawa ni kina nani? Jibril akamjibu, hawa ni wale waliokuwa walaji wa riba, wale watu wanaokula riba, wanakukopesha 10,000 kisha ukimrudishia ulete 15,000. Kisha mbele Muhammad akaona watu kulia kwao wana chakula, nyama zenye kunukia sana, na kushoto kwao kuna nyama zilizooza na kutoa harufu. Lakini watu hawa wakawa wanaacha zile nyama nzuri na kula zile nyama mbovu zilizooza kama kawaida. Muhammad akauliza, ni kina nani hawa? Jibril akamjibu, hawa ni wazinifu wanaoacha wenzi wao wa halali kwa ndoa na kisha wakakimbilia nje kwa wasio halali yao. Basi hizo ni baadhi tu kati ya adhabu alizoziona Muhammad zikitolewa kwa waovu huko Jahannam. Lakini watu waovu wakati watakapotupwa motoni na huku wamefungwa minyororo, watapiga kelele za kuugua kwa maumivu na watapaza sauti, wataomba ni heri bora wafe kuliko mateso wanayoyapitia ya Jahannam. Lakini Mungu hatowahurumia, watakaa humo motoni milele na milele. Mwenyezi Mungu katika Surat Al-Furqan aya ya 13 mpaka ya 14 anasema, na watakapotupwa humo mahali pafinyu palipo na dhiki, hali wamefungwa, hapo watayaita mauti ya wajie, nasi tutawaambia, msiyaite leo mauti mara moja, bali yaiteni kwa wingi. Mungu alishapitisha huruma yake ya haki, wayatumikie mateso ya motoni, na basi itakuwa hivyo milele. Hizo ndiyo habari baadhi za mfanano wa Jahannam na mateso yake kwa kadri ya aya za Qur'an tukufu na hadithi. Jahannam kwa mujibu wa maandiko matakatifu ya Biblia, huko Jahannam ni mahala maalumu pa waovu kupata mshahara wa dhambi zao kwa adhabu kali zitokanazo na hasira za Mungu. Biblia inataka kufanana na Qur'an ya kwamba adhabu zitakuwa tofauti tofauti kwa watu wa motoni, japo Biblia yenyewe haifafanui sana adhabu ni zipi kulingana na makosa husika. Lakini wasomi wa Biblia wanatia ushahidi kuwa Biblia inapoeleza adhabu za Jahannam inasema kuwa wako watu watakaopata adhabu kali zaidi kuliko wengine. Biblia inataja sababu tatu za watu wa motoni kutofautiana katika adhabu zao. Sababu ya kwanza ni kiwango ambacho mtu ameamua kujikita katika dhambi na maovu. Mfano, wako watu ni wazinzi, wana wanawake 6, lakini yuko mwingine ni mzinzi ila ana mwanamke mmoja. Hawa adhabu zao haziwezi kuwa sawa. Mwingine ni mgomvi, mwizi, mdhulumishi, mla rushwa na hata ni muuaji. Huyu atapata adhabu kali zaidi kule motoni kuliko yule ambaye amekwenda motoni kwa dhambi labda mara nyingine ya utapeli tu. Lakini Biblia inataja sababu ya pili itakayowafanya watu watofautiane adhabu zao kule Jahannam, na sababu hiyo ni kiwango cha mtu kuwa mshawishi wa kuwavuta wengine nao kutenda dhambi. Mfano, anayecheza kamari peke yake atachomwa kwa dhambi za kucheza kamari na labda siku moja atasamehewa na kutoka motoni, au labda atachomwa katika moto ulio mkali kiasi. Lakini yule anayecheza kamari huku akiwashawishi na wenzake wengine kuingia katika kamari, basi huyu kule motoni atachomwa kwa moto mkali zaidi na labda atabaki huko milele. Lakini pia Biblia inataja sababu ya tatu itakayotofautisha kiasi cha adhabu miongoni mwa watu wa motoni, na sababu hiyo ni kiwango cha ufahamu juu ya ukweli ambacho mwanadamu amekipa kisogo na kuamua kujikita katika dhambi. Hapa maana yake ni kuwa mwenye elimu ya Injili inayomfanya ajue matendo mema ni yapi na dhambi ni zipi, akiwa muovu atapata adhabu kali zaidi kule JAHANNAM kuliko yule ambaye elimu ya Injili hakuipata vyema. Katika Biblia kitabu cha Luka sura ya 12 mstari wa 47 mpaka 48 imeandikwa, yule mtumishi anayefahamu vyema mapenzi ya bwana wake na asijiandae wala kufanya kama apendavyo bwana wake atapigwa kwa mapigo mengi, lakini yeyote ambaye hakujua naye akafanya yale yasiyostahili atapigwa kidogo. Yeyote aliyepewa vitu vingi atadaiwa vingi, na yeyote aliyekabidhiwa vingi kwake vitakuwa vingi. Lakini Biblia japo haijachambua sana adhabu za watu wa motoni, ila imetia msisitizo mkali ya kwamba kule JAHANNAM ni sehemu ya mateso, vilio na kusaga meno. Mathayo 8:12 inasema, lakini warithi wa ufalme watatupwa katika giza la nje, ambako kutakuwako kilio na kusaga meno. Kisha Biblia ikatolea mfano wa purukushani za adhabu na mateso ya huko JAHANNAM. Mathayo sura ya 10 mstari wa 15 imeandikwa, kweli nawaambieni, siku ya hukumu mji huo utapata adhabu kubwa kuliko ile iliyopata miji ya Sodoma na Gomora. Niwakumbushe, kule Sodoma na Gomora ardhi ilipinduka juu chini ikawafukia watu wake, lakini kabla ya hapo mvua kubwa ya moto iliwaporomokea wale waovu wa Sodoma na Gomora na wote wakaangamia. Sasa Mungu anapotolea mfano wa madhila ya huko kuzimu, anasema kilichopo huko ni balaa kuliko maangamizi aliyoyafanya kwa Sodoma na Gomora. Lakini pia yako maandiko katika Biblia yanayotolea ushahidi kuwa kwa baadhi ya watu waovu watakaoingia JAHANNAM watachomwa bila kusamehewa milele na milele. Ufunuo sura ya 14 mstari wa 9 mpaka wa 11 imeandikwa, malaika watatu akawafuata hao wawili akisema kwa sauti kubwa, kama mtu yoyote anamwabudu huyo mnyama na sanamu yake na kutiwa chapa yake kwenye kipaji chake cha uso au kwenye mkono wake, yaani mtu anayemwabudu mpinga Kristo, yeye pia atakunywa mvinyo wa hasira kali ya Mungu ambayo imemiminwa katika kikombe cha ghadhabu yake pasipo kuchanganywa na maji, naye atateswa kwa moto uwakao na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele za mwana-kondoo, nao moshi wa mateso yao hupanda juu milele na milele. Zingatia hapo, milele na milele. Kisha Biblia inaendelea, hakuna mapumziko mchana wala usiku kwa wale wamwabudio huyo mnyama na sanamu yake, au kwa yeyote atakayepokea chapa ya jina lake. Mwisho wa kunukuu. Habari za moto wa JAHANNAM zinatisha kwelikweli. Kila nisomapo toka maandiko ya dini hizi za Abraham, yaani dini za kuamini katika Mungu mmoja, basi moyo wangu hukumbwa na hofu kubwa.
The Story Book.
Lakini pia nimesoma na maandiko ya dini ya Wayahudi, Judaism. Mahubiri ya Judaism yanafundisha kuwa mwili wa binadamu hufa ila roho huwapo kabla ya kuwekwa kwenye mwili wa mwanadamu na hata baada ya kutoka katika mwili wa mwanadamu. Dhana hii inajipambanua kuwa roho ya mwanadamu yenyewe haifi, na hivyo hata baada ya kifo roho ya mwanadamu hubaki kwa ajili ya zawadi ikiwa mwenye nayo alikuwa ni mtu mwema, au roho hiyo itapitia adhabu ikiwa mwenye roho hiyo alikuwa muovu. Japo kwa dini ya Judaism wanapozungumzia kuzimu au JAHANNAM, wenyewe hawaamini kuwa mtu muovu ataadhibiwa kwa kuchomwa moto wa milele huko JAHANNAM. Dini ya Judaism inaamini kuwa mtu muovu atakwenda kuzimu huko JAHANNAM kuadhibiwa kwa miezi 12 tu, kisha anatoka na roho yake chafu ya maovu inakuwa imeshatakasika tayari kwa kuingia peponi. Kutoka simulizi za kale za Wagiriki panatajwa mahala pa kifungo na mateso panapoitwa Tartarus. Wagiriki wana dini za kuamini katika miungu wengi. Wako miungu mikuu na wako nusu miungu ambao huitwa Titans.
Sasa hawa nusu miungu, yani Titans, wenyewe hufanya uasi kwa miungu wakuu, na wale Titans wanaofanya uasi hupelekwa huko kuzimu kuitwako Tartarus. Huko watafungwa katika minyororo na kukaa huko kulikolaaniwa. Simulizi za Kigiriki zinapataja huko Tartarus kama vile ni gereza la hao viumbe waovu. Lakini baadaye Wagiriki wakaleta tafsiri nyingine ya ziada kuhusu huko kuzimu kwao, Jahannam yao iitwayo Tartarus. Wakasema kuwa Tartarus pakaanza kutumika kuwaadhibu na binadamu waovu pia baada ya vifo vyao. Simulizi za Kigiriki zinatolea mfano wa mfalme Tantalus ambaye alimuua mwanaye aitwaye Pelops, kisha akamchemsha na kumtengeneza supu. Kwa mujibu wa maandiko ya dini za Kigiriki, kisa cha mfalme huyu kinasimuliwa ya kwamba aliishia kutupwa katika Jahannam yao huko Tartarus. Kwa mujibu wa mwanafalsafa wa kale wa Kigiriki Plato aliyeishi miaka 427 kabla ya Kristo, anasema kuwa miungu ya Kigiriki inayohukumu watu kuingia katika hiyo Jehannam yao ni Rhadamanthus, Aeacus na Minos. Hao ndio miungu wanaotoa hukumu ya zile nafsi baada ya mwanadamu kufa. Je, hii iende peponi ama hii iende motoni? Jahannam hii ya Wagiriki nayo itawaadhibu wale waovu wenye dhambi chache kwa muda fulani, kisha watatoka baada ya nafsi zao kuwa zimesafishika. Ila wale waovu waliokubuhu watafungwa humo na wakae maisha yao yote wakiteseka, ili iwe funzo kwa binadamu walio hai kuto wakiuka miungu. Huko Tartarus kuna adhabu za kila namna za mateso makali kwa waovu. Adhabu zake ni nyingi mno. Kulingana na maandiko ya vitabu vya dini za kale za Wagiriki inasema huko nako kuna moto, watu watachomwa. Lakini pia roho chafu zitakazoishi katika Jahannam hiyo hazitakuwa na chakula isipokuwa vumbi, vumbi baya la huko Tartarus. Na huko Tartarus waovu tena wale waliokubuhu watachomwa katika moto. Huko kuna mto uitwao the Phlegethon. Huu sasa ni mto wa moto unaoikamilisha Tartarus kuwa Jahannam kama zile za Waislamu na Wakristo, na humo ndimo wanamochomwa hasa wale waovu waliohukumiwa na miungu ya Kigiriki kuingia motoni. Lakini si mto huo pekee ndio uko kwa ajili ya mateso, bali uko mto mwingine uitwao mto Styx. Kwa Kiswahili tungeuita mto wa chuki. Ni mto wa kutisha wenye rangi ya bluu ulioko katika Jehannam ya Wagiriki. Kunywa maji yake na yazidi kukutesa kwa chuki ya hapo motoni Jehannam ulipo, na pia kuchukia mwenendo wako wa dhambi enzi za uhai wako. Kisha kuna mto Acheron, wanauita mto wa roho zilizopotea au roho zilizoasi. Wenyewe una rangi ya kijani. Huu unaitwa mto wa maumivu, nao pia uko katika hiyo Jahannam ya Wagiriki, Tartarus. Kama yalivyo yale maji niliyokuambia wanapewa watu wa Jahannam kulingana na isemavyo Qur'an, basi na mto huu ndivyo hivyo hivyo. Maji yake hayakati kiu wala kuwasaidia wale waovu, bali ni kuwaongezea mateso. Mwingine ni the Lethe, mto wenye rangi ya njano, wanauita mto wa kusahaulisha na kupumbaza. Mtu akinywa maji yake humfanya asahau yote aliyopitia katika maisha yake. Huu unawasaidia walioko huko kusahau zile starehe zao za uovu na jinsi walivyopumbazwa na starehe za dunia, na hivyo huwasaidia kutakasa roho zao kurudi katika wema. Na uko mto mwingine uitwao the Cocytus, mto wenye rangi ya kijivu, kwa Kiswahili tungeuita mto wa maombolezo. Kunywa maji yake na uishi kwa kuomboleza na masononeko ya kujutia yote uliowahi kuyatenda. Jahannam, motoni. Kila andiko la dini linaposimulia habari zake, iwe ni dini yoyote ile, huishia kusisimua mwili, kutia hofu nafsi yako, lakini pia lililo jema husaidia kuwarudisha watu katika mstari ulionyooka.
The Story Book.
Na sisemi hivyo kwa upumbavu. Naelewa ya kwamba ziko dini zinazosema namna Mungu anavyofikiri na kuamua ni tofauti kabisa na vile afikiriavyo mwanadamu. Lakini angalau ni kuache na swali moja la msingi ambalo jibu lake lipo, lakini nataka ukalitafute wewe. Ni kwa nini Mungu atawachoma watu milele na milele? Kwa maana adhabu ziko kwa ajili ya kumboresha mtu. Kwa nini isiwe atawachoma kwa muda fulani, halafu huyu Mungu anayesifiwa kwa upendo, anayesifiwa kwa huruma, anayesifiwa kwa kusamehe, awatoe hawa watu na kuwarudisha wakaishi katika viwanja vya pepo? Kwa nini isiwe hivyo? Ni ipi busara ya kumchoma mtu milele kwa milele, hata akibadilika waendelea tu kumchoma? Swali la msingi liko hapo, na hapo ndipo kwenye mjadala mkubwa zaidi kidunia kuhusiana na uhalali na usahihi wa adhabu za motoni na uwepo wa moto.
The Story Book.
Oh yeah, dress to impress. Chapa suti ikazie na tai, iwe ya kike au ya kiume, office suits, wedding suits na zile za swag, yani casual suits. Sasa basi, duka pekee la suti kali ni Suti Fashion. Kwa sasa wanapatikana Kariakoo, mtaa wa Nyamwezi na Narung'ombe, ama unaweza kuwacheki kupitia WhatsApp namba 0756034313 au 0222182557. Better look classic, smart and fabulous. Only gentlemen ndio huvaa vitu original, and I mean only original. Kwa viatu bora na original vya kila aina, whether ni mocha, ni rubber, ni sandals, aina yoyote ile, zote unaweza kuzipata kwa mtu mmoja tu, Abdi Shoes. Duka lipo Kariakoo, karibu na kituo cha polisi cha Msimbazi, ila kwa mawasiliano zaidi unaweza ukawapigia simu au ukawacheki WhatsApp kupitia namba 0718 2094 87. Now if you are a real gentleman, basi usivae mdosho, vaa original.